بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جل وعلا من عذاب النار. عباد الله، قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله، قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله: والصراط منصوب على متن جهنم، وهو الجسر الذي بين الجنة والنار، يمر الناس على قدر أعمالهم، فمنهم من يمر كالبرق، ومنهم من يمر كلمح البصر، ومنهم من يمر كالريح، ومنهم من يمر كفرس الجواد، ومنهم من يمر كركاب الإبل، ومنهم من يمر عدوى، ومنهم من يمر عدوى، ومنهم من يمشي مشيا، ومنهم من يزحف زحفا، ومنهم يخطف ويلقى في جهنم. فإن الجسر عليه كلاليب يخطف الناس بأعمالهم، فمن مر على صراط دخل الجنة، فإذا عبروا عليه وقفوا على قنطرة بين الجنة والنار، فيقتصوا لبعضهم من بعض، فإذا هذبوا ونقوا أذن لهم بدخول الجنة. انتهى كلامه رحمه الله بتصرف. عباد الله، Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika si vinginevyo wamefaulu wale wacha Mungu. Tunamuomba na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao wacha Mungu. Wattaqwa Allah ibadallah, na kumcha Allah enyi waja wa Allah. An ta'mala bi ta'ati Allah, kumcha Allah ni kufanya, an ta'mala bi ta'ati Allah ni kufanya taa za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, kwa nuru itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watarju thawab Allah, ukataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala nurin min Allah, kwa nuru itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakhafu adhab Allah, ukawa unaacha kumwasi Allah, unaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe. Ibadallah, hutuba yangu ya leo nimependa niwakumbushe Waislamu kwa ujumla, kadhalika na sisi wanafunzi tukumbushane baadhi al-ahwali yataallaqu biyaum al-qiyama, baadhi ya hali ambazo zinafungamana siku ya Kiyama. Hali hizi baadhi yetu huwa tunazisahau, ima kwa sababu ya dunia imetushughulisha tukasahau baadhi ya hali ambazo zinanisubiri mimi, kadhalika zinakusubiri wewe na zinamsubiri mwingine. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Allah amrehemu, katika hali ambazo zimetusubiri sisi Waislamu tutapita katika sirati siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tutapita pale. Qala Allah Ta'ala, wa in minkum illa wariduha, na kila mmoja wenu lazima atapita hapo. Mimi nitapita, kila mmoja katika sisi atapita katika sirati. Akasema Sheikh rahimahullah, wa siratu, na hii siratu hii mansubun ala matni jahannama, imetandikwa katika mgongo wa jahannam. Wa huwa aljisru baina aljannati wan nar. Siratu inapatikana wapi? Anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, inapatikana kati ya mgongo wa moto na pepo, katikati pale ndio siratu inapatikana. Yamurru nnasu, watapita watu katika sirati, ala qadari a'malihim, kwa kadiri ya yale matendo yao ambayo walikuwa wakiyafanya katika maisha ya kidunia. Faminhum, katika watu, man yamurru, kuna ambao watapita pale, kalamhil basar, kuna ambao watapita katika sirati kama vile kupepesa jicho, yani akipepesa jicho ameshavuka tena upande wa pili. Wa minhum, na katika watu, man yamurru, kuna ambao watapita karahmi albasar, kalahmi albasar, kama tulivyosema, kama kupepesa jicho. Wa minhum man yamurru kalbaraqi, katika watu kuna ambao watapita pale kama vile mwangaza wa radi unapotokea katika mvua, vile radi linamieka pa, basi mtu atakuwa ameshapita upande mmoja, ameshaenda upande wa pili. Wa minhum, katika watu vile vile, man yamurru, kuna ambao watapita pale katika sirati karihi, kama vile upepo, atapita kama upepo, ameshaenda tena upande wa pili. Wa minhum, katika watu vile vile, man yamurru, Kuna ambao watapita katika sirati pale kalfarasi aljawadi, kama vile farasi wa mashindano, atapita kwa kasi, anaenda upande wa pili. Wa minhum, na katika watu vile vile, mayamurru karikabi ibili, kuna ambao watapita kama vile ngamia aliyebeba mzigo. Kuna ambao watapita pale katika sirat kama vile ngamia aliyebeba mzigo. Wa minhum, na katika wanadamu vile vile, man ya'du adwa, kuna ambaye atapita kama vile anafanya sa'i, anakimbia mchaka mchaka, anapita. Wa minhum, na katika wanadamu vile vile, man yamurru, kuna ambao watapita mashia, watapita wanatembea. Mayamshi mashia, kuna ambao watapita pale hali ya kuwa wanatembea. Wa minhum, na katika wanadamu, man yazhafu zahfa, kuna ambao watapita pale hali ya kusota kama vile anavyosota nyoka, anatembelea magoti, kwa sababu maasi ambayo ameyafanya duniani yamemsababisha awe vile. Wa minhum man yazhafu zahfa, katika wanadamu kuna ambao watapita wanasota pale. Wa minhum man yukhtafu, kuna ambao watanyakuliwa, fayulka fi jahannam, basi akinyakuliwa huyu ataingia katika moto wa jahannam, wal iyad billah. Tunamuomba Allah atuepushe na moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba fa innal jisra alayka lalibu, kwa sababu lile daraja kwa ndani yake kuna kama vile ndoano, mfano ndoano, zile vitu vya nanga vile, kalalibu yakhtafu nnasu, takhtafu nnasa, watanyakuliwa watu bi'amalihim, kwa sababu ya matendo yao. Unakuwa unapita pale, basi yale mamisumari yale yanakuwa yanakutishia, na chini yake kuna moto wa jahannam, wal iyadh billah. Hali hii baadhi ya maswahaba walikuwa wakifikiria kupita pale katika sirati, basi usingizi hawapati usingizi. Kweli wanafikiria kwa matendo yetu haya tunayofanya tutaweza kupita pale kweli au la? Na kama la, basi kila mtu kuna haki kubwa kabisa akae na nafsi yake, atengeneze nafsi yake kwa maandalizi ambayo ya kuweza kupita pale katika sirati ibadallah. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, faman marra ala sirati, yoyote ambaye atakayepita katika sirati akavuka upande wa pili, dakhala aljanna, huyo anakuwa ameingia peponi. Akarudi nyuma akasema rahimahullah vile vile akasema kwamba fa idha abaru, pindi watakapokuwa wamepita, wakafu, watasimamishwa ala kantara, katika sehemu inaitwa kantara. Sehemu hii baina aljannati wan nar, ni sehemu vile vile kati ya pepo na moto. Wanadamu wote watasimamishwa hapo. Anasema rahimahullah, liyaktasa ba'dhum min ba'dhin, ili wafanyiane visasi baadhi yao kwa baadhi nyingine. Fa idha hudhibu wanuku, pindi watakapokuwa wamehadhibiwa pale, wamesafishwa, wanuku, na wametakaswa, udhina lahum bidukhuli aljanna, basi hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala atawaidhini sasa wanadamu ingieni peponi. Akasema rahimahullah, awalu man yastaftiu albab aljanna, wa kwanza atakayeanza kuingia peponi huwa Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, kadhalika talabatul ilmi, enyi wanafunzi wenzangu wa ilmu, kwamba hii ni hali ambayo imetusubiri. Katika hali hii wanasema wanazuoni kwamba ashaddu hali, hali ambayo ni zaidi, ni hali mbaya zaidi, ni watu kusimamishwa katika kantara, sehemu hii.
Kwa niaba ya kufanyiana visasi baadhi yao kwa baadhi nyingine. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usikum maratan thaniya ibadallah bitaqwallah, enyi waja wa Allah, na kusieni mara nyingine tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Enyi waja wa Allah, na kusieni mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mambo jinsi yalivyo, wamefaulu, wameokoka na moto Allah subhanahu wa ta'ala wale wacha Mungu, kama Allah alivyosema kwamba hakika wacha Mungu hawa ndio waliofaulu. Tunazungumzia baadhi ya hali za siku ya Kiyama. Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah, maelezo haya niliyosoma yanapatikana katika kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, kitabu ambacho kwa sisi wanafunzi wadogo wadogo tumekisoma kitabu hiki, na wale watu wa tamhidi wamekisoma kitabu hiki. Anasema rahimahullah, wakishapita pale, faidha abaru alayhi, wakapita katika sirati, wakafu ala kantara, watasimama katika kantara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kueleza namna watu watakavyolipana malipo akasema maelezo yafuatayo. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi, al-Imam Ahmad amepokea hadithi katika musnadi wake, wal-Bukhari fi Adab al-Mufrad, na Imam al-Bukhari amepokea hadithi katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, kadhalika wal-Hakim, na Hakim fi al-Mustadrak min hadithi Abdullah ibn Unais radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abdullah ibn Unais radiyallahu ta'ala anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, akisema. Huyu Abdullah anasema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema maelezo. Ibadallah, sikilizeni haya maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosema. Akasema, yuhsharu Allahu tabaraka wa taala, yahsharu Allahu tabaraka wa taala ibada, yahsharu Allahu al-ibada, atawafufua Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu yauma al-qiyama, siku ya kiyama, hufatan, hali ya kuwa hawana viatu miguuni, wako peku peku, urra, wako uchi wa nyama, ghurran, kwa wanamume, ghaira mukhtinin, hawajafanyiwa tahara, buhuma, hali ya kuwa kubuhuma. Anasema huyu sahaba, qulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wama buhuma, buhuma ndio watu gani, ndio kitu gani buhuma hii? Fakala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laisa ma'ahum min ad-dunya shay, hawana kitu chochote katika vitu vya dunia, hawana kitu chochote. Hauna duka hapo, hauna pikipiki, hauna kitu chochote, wala hauna mishamba ya korosho, hauna kabisa, uko buhuma, hauna kitu chochote. Akasema kwamba fayunadi Allahu tabaraka wa taala bisautin, Allah hapo wanadamu akishafufuliwa atanadi, atatoa matangazo Allah subhanahu wa ta'ala, Fayunadi Allahu tabaraka wa taala, Allah atatangaza, ana almaliku, mimi ndiyo mfalme. Hakuna atakayeweza kunyanyua kichwa hapo. Wanadamu jafia wamepiga magoti, wanadamu wamepiga magoti, wameinamisha vichwa vyao katika vifua vyao. Jafia, utaona wanadamu hapo wamepiga magoti. Allah atatangaza, ana almaliku, mimi ndiyo mfalme. Ana dayanu, mimi ndiyo ambaye nalipa malipo. Subhanallah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yanbaghi, hii sauti anasema Mtume sallama, fayasma'uhu man ba'da kaman huwa karba, sauti ataisikia kila mmoja. Allah akitangaza, yule wa mbali atasikia kana kwamba yuko karibu, na yule wa karibu atasikia kama kwamba yuko karibu hapo hapo. Allah atasema hivi, la yanbaghi li ahadin an yadkhula aljanna, la yanbaghi li ahadin an yadkhula aljanna, haitakikani leo kwa yoyote yule aingie peponi. Wa li ahadin min ahli nar, hali ya kuwa kuna mmoja katika watu wa motoni, alayhi mazlama, amemdhulumu. Yani kuna mtu umemdhulumu wewe katika watu wa motoni, sasa na wewe hautoingia peponi. Anasema Mtume sallama, hatta aktasahu minhu, mpaka afanyiwe kisasi. Wala yambaghi, wala haitakikani, wala yambaghi, wala haitakikani li ahadin min ahli nar, kwa yoyote katika watu wa motoni, an yadkhula an-nar, aingie motoni. Wa li ahadin min ahli aljanna, kuna mtu wa peponi, alayhi madhlama, amemdhulumu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta aktasahu minhu, mpaka Allah amfanyie kisasi. Akasema Mtume sallallahu hatta latma, mpaka kofi ulilompiga mtu. Umempiga mtu kofi, basi siku ya kiyama utakinga shavu na wewe akurudishie kofi lako, kisha sasa hapo msameheane, mwingie peponi. La haula wala quwwata illa billah. Ni hali ambayo inanisubiri mimi na ni hali ambayo inakusubiri wewe. Ni hali nzito sana hali hii, ndugu zangu katika imani. Inatakiwa hali hii mtu aifikirie kwa kina kikubwa kabisa, itakuwa vipi mimi? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba wakasema, qulna ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa dhalika, na jambo hilo la kulipana visasi litawezekana vipi? Wa innama hum ja'u buhuma, hali ya kuwa wanadamu hawa wamekuja hawana kitu chochote, wako mikono mitupu, wamefufulia, hawana nguo, wako peku, wako hali ambazo tulizozisema ghurran, hali ya kuwa hawajafanyia tahara, itakuwa vipi? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bilhasanat wasayiat, huko bana, huko hakuna mambo ya pesa. Hakika mambo yalivyo, watu watalipana madhambi au watalipana mema. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ni hali ambayo mimi na wewe na yoyote yule inabidi tukae, kila mtu ajitizame, aikague nafsi yake, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, afanye kama kuna mtu umemdhulumu basi mrudishie pesa zake, kama kuna mtu umemuibia mpelekee, kwa sababu wanadamu wana asili ya kusahau, lakini Allah amehifadhi mambo. Sasa wewe una al-Imam Muslim alipokea hadithi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba siku moja Mtume amekaa na masahaba akamwambia hivi, atadruna mal muflis, Hivi nyie mnamjua aliyefilisika? Mnamjua ambaye amefilisika, ambaye hana kitu? Qalu, masahaba wakasema kwamba almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana asset, hana vile vitu, yani hana magari wala hana viwanja, hana kitu chochote, iko vile vile. Huyu mwanadamu katika maisha ya dunia, huyu amefilisika huyu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwalimu bora huyu, anataka kuwafundisha maswahaba, akasema kwamba innal muflisa, hakika aliyefilisika, min ummati, katika umma wangu mimi, man yaati yaumal qiyama, ni mtu ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin, atakuja na swala, ameswali sala tano zote ameswali, na alhamdulillah sala tano hizi zimekamilika na zimepokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja ameswali swala tano, bisalatin, ameswali na swala tano huyo. Wasiyamin, atakuja amefunga miezi ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani amefunga na somo zinapokelewa. Kadhalika wa bizakatin, atakuja ametoa zaka. Lakini huyu mtu ana tatizo huyu. Pamoja yote hayo aliyofanya, ameswali, ametoa zaka, amefunga mwezi wa Ramadhani, lakini ana tatizo huyu. Wayati, atakuja mtu huyu qad shatama hadha, kuna mtu alimtukana. Wa qadhafa hadha, na kuna mtu amemsemea urongo. Wa akala mala hadha, na atakuja mtu huyu amekula mali ya mtu dhulman, kwa dhulma. Kwa hiyo wafanyakazi, wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa mabosi wao, itakullah, mcheni Allah. Bosi amekuajiri, amekuweka shamba, nisafishie shamba langu hili, niogotee korosho zangu. Wewe unaogota korosho, unaenda kuuza kabla bosi hajaja. Akhi, unadhulumu nafsi yako akhi, unadhulumu nafsi yako akhi. Siku ya kiyama utamlipa huyu. Wewe mfanyakazi wa dukani, umeaminiwa na bosi, bosi amekuamini, niangalizie duka langu hili. Wewe unakuwa unachukua pesa kidogo kidogo, unaficha bila maarifa ya bosi. Siku ya kiyama akhi, utamlipa. Wewe labda unafanya kazi, umeaminiwa, ukafanya khiana katika kazi ya yule aliyekupatia. Akhi, siku ya kiyama utamlipa bosi wako akhi. Kadhalika wewe bosi ambaye unawadhulumu wafanyakazi, umewapatia kazi, watu wanachoka, wanakusafishia mashamba yako, wanakulimia, muda wa kuwapatia pesa zao, wewe unawadhulumu. Akhi, itakillah, mche Allah, siku ya kiyama basi utawalipa watu hawa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa akala mala hadha, amekuja amekula mali ya huyu, amekula mali yake maskini. Wa dharaba hadha, na amekuja amempiga huyu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, basi zile thawabu zako zile, ulikuwa na thawabu nyingi kabisa uko nazo, fayu'ta hadha min hasanatihi, zitachukuliwa thawabu zako, atapewa huyu, atapewa huyu, kwa kadiri ya watu ambao umewadhulumu. Kama umedhulumu watu 100 itakuwa vipi? Itakuwa vipi akhi? Na leo kuna watu wana dhulma kubwa. Mtu amemdhulumu mke wake, dhulma, mwanamke ndani hana amani, mume anamfanyia dhulma. La haula wala quwwata illa billah. Sasa akhi, umemdhulumu mke, umewadhulumu watoto, umewadhulumu majirani, wafanyakazi.
Wote wanakuangalia hawa, wewe wote natakiwa walipe, utabaki na nini? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayu'ta hadha, atapewa huyu, wa hadha min hasanatihi, katika mema yake. Fa in faniyati hasanatuhu, ikiwa huyu mwanadamu mema yake sasa yameisha, yani mema yake yote yamemalizika, hamna kitu tena ya Rabbi, hamna kabisa, hamna mema yake. Yani mema yake amewagawiwa watu thawabu, kagawa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu, wote amewagawiwa thawabu, mema yote yamemalizika. Kabla an yuqda alayhi, kabla mema yamemalizika, kabla hajamaliza, wale wanaomdai bado wanakuja, na mimi ulinipiga kofi hapa, na mimi kadha, na mimi. Leo nani watu wa magari, watu waliopewa magari wana mitihani. Unaweza kuwa maskini umevaa kanzu yako nzuri kabisa, mvua inanyesha, akapita na gari akakumwagia maji tena, kanzu yote kachafuka tena, akasimama akafungua seti mila akutizama kwa hivi, atajijua mwenyewe, akaondoka zake. Akhi, matendo haya hayakuishia hapa, Allah atakuja kuyalipa siku ya Kiyama. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in faniyat, ikiwa yatamalizika, fa in faniyat hasanatuhu, mema yake ikiwa yatamalizika, kabla an yuqda alayhi, kabla hajalipa madeni ya watu, inakuwa vipi sasa? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa madhambi ya wale wanaokudai. Thumma turhat alayhi, kisha madhambi ya wale wanaokudai utapewa wewe. Subhanallah, madhambi ya wanaokudai utapewa wewe. Baada ya hapo, thumma turh fi nar, kisha utakamatwa wewe, utatupa katika moto, waliyadh billah. Subhanallah, ni hali mbaya sana Waislamu, inabidi Waislamu wakumbushane katika haya mambo. Sasa mimi niwakumbusha haya kwamba kama kuna mtu ambaye amefanyana dhuluma na mtu, basi kuna haja sana. Maisha ya kidunia ni nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya sulhu, kusameheana, kupendana kwa ajili ya Allah, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ndugu zangu katika imani ni wa Allah peke yake, hakuna aliyekamilika. An Abi Hurairah radhiyallahu an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallama, kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu anakosea, wa khairul khata'ina, na mbora mwenye kukosea at-tawwabun, ni wale wenye kutubia. Kadhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallama kwamba katika hadithi ambayo ni takatifu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum takhtauna bil-laili wan-nahar, wanadamu nyie wote mnakosea mchana na usiku. Wa ana, Allah anasema na mimi, aghfiru dhunuba jami'an, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, niombeni msamaha mimi, astaghfir lakum, nitakusameheni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, una mapungufu na mtu, hebu fanya sulh, kutana naye, msameheane, mambo yaishi. Nikimalizia kisa fitina Imamu Ahmad, fitina Imamu Ahmad ambayo wale mahasimu wake, wagomvi wake walimpiga wakamtandika viboko, sababu tu Imam Ahmad anasema kwamba Al-Quran kalamullah, wakampiga wakamtandika. Imam Ahmad alipotoka gerezani akasema kwamba mimi nimewasamehe wale watu walio kabla yake, wakasema kwamba walio karibu yake wakasema kwamba unawasamehe watu waliokupiga vile. Akasema kwamba nitapata faida gani siku ya kiyama hawa watu wachomwe moto kwa ajili yangu mimi, nitapata faida gani? Kwa hiyo namalizia nasema kwamba tunafaa wanadamu tusameheane, Kama una mali ya mtu ulikuwa unamdai, anakudai, mlipe. Na wewe ambaye umekosewa, basi ukiombwa msamaha kubali msamaha, kubali, ewa nimekusamehe, mambo yaishe, mambo yawe kama zamani. Wallahi hadha khairun min Allah, hili ni jambo kheri kutoka kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yangu haya nayafunga kusema kwamba haya niliyozungumza nimekusudia nafsi yangu mimi mwenyewe, kadhalika na nafsi zenu na kila mwenye mapungufu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kufanyia kazi haya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.